Sio leo unasikia watu wanatoka povu, wanamlaumu Lowassa, wanamlaumu Sumaye eti amerudi CCM. Mimi niliandika Lowassa alivyoondoka nikasema mimi namheshimu sana Lowassa. Namheshimu kwa sababu katika historia ni mtu wa kwanza wa madaraka yake kusubutu kuingia upinzani. Na ni historia ya kweli kwamba Lowassa ametuletea mambo mengi ambayo kama akifa yatabaki na sisi, na kama ameondoka kurejea huko alikorejea, hakuondoka na yale mafanikio yote. Na watu wanasema kijuujuu tu kwamba sasa hawa wanaondoka ni mafuriko ya Lowassa. Hivi nikikuuliza, wabunge wote walioondoka Chadema mpaka leo wa Lowassa ni wangapi? Kama kwa maana ya watu waliokuja na Lowassa walioondoka ni mmoja tu, ndiye mwingine. Waitara alikuja mwaka 2012 wakati wangu alipofariki, sio? Ni wa Lowassa huyo. Milia alikuja miaka mingi kabla ya ujio wa Lowassa, ni wa Lowassa huyo. Mollel alikuja mwaka 2008, alikuwa huku Chadema. 2012 au 11 alikuwa huku Chadema, ni wa Lowassa huyo. Yule wa kule Ukerewe alikuwa mwenyekiti wa halmashauri kipindi cha 2010 na mpaka 15. Lowassa alikuwepo Chadema. Haya, ukija huyu Mwambe wala Lowassa alikuwa mjui, hata si wenyewe tulikuwa hatumjui. Walivurugana huko, akaamua kuja Chadema, na sisi kwanza tulikuwa tunafikiri ni mwanamke, tunasema sisi huyo Cecilia, huyo Cecilia, kumbe ni Cecily, sio? Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe makini na niwaombe sana sana katika hivi vyama, kama tunajenga kutaka kujenga vyama ambavyo vinaweza kuiondoa CCM, ni lazima tuwe makini kuliko CCM. Kama tunataka kuwa vyama tunaweza kuiondoa serikali ya CCM, ni lazima tuache makosa yale yale yanayofanywa na CCM. Wao wanagombana na wengine wanagombana huko. Mimi nawaambieni jamani, NCCR Mageuzi, usia wangu, ndugu wakigombana si jambo jema, sio? Msifurahie, sio? Na walishasema ukiona mwenzio akinyolewa wewe tia nini? Maji. Sasa mimi nawaambia chukueni jembe mkalime. Mfumo wa vyama vingi katika nchi hii kwa awamu nyingine, kwa sababu iko awamu ya kwanza ambayo ilikuja kabla ya uhuru na immediately baada ya uhuru ikapigwa marufuku na kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mtu yeyote anayesema nataka kurudi CCM wabadilishe, waseme nataka kwenda CCM, kwa sababu unarudi mahali ulikuwahi kuwepo. Mimi sijawahi kuwa kwenye Chama cha Mapinduzi, na wakaangalia historia yao kama wanaweka database vizuri. Sina historia yoyote ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninavyofananishwa na watu wengine, mimi sina historia ya namna hiyo. Kwa hiyo nikakata shauri kwamba hawa watu wana jambo ambalo yani kuna ile cheusi chekundu, sio? Kwa hiyo nikakata shauri kwamba ni lazima tupambane nao. Mwaka 88 nilivyokuja chuo kikuu, nilishiriki katika kuiangusha serikali ambayo ilikuwa ni ya Chama cha Mapinduzi, wakati ule wanaita MWATA. Kwa hiyo ukitaka kuwa kiongozi wa wanafunzi pale chuo kikuu lazima ukawe vetted LUMUMBA. Tukakataa na tukaiangusha serikali iliyokuwepo pale. Tukaunda serikali huru ya wanafunzi, kwa hiyo inaitwa serikali ya mpito. Baada ya hapo tukafanikiwa kurejesha DUSO ambayo siku hizi inaitwa DARUSO, ambayo haina uhusiano na Chama cha Mapinduzi, ni chama huru cha wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kama Chadema kukinishinda siendi LUMUMBA. Sawa? Chadema kukinishinda siendi LUMUMBA. Na kushindwa Chadema inawezekana, ni mambo ya kawaida kabisa kabisa, kwa sababu hivi vyama sio mama yetu. Hivi vyama ni vyombo tu, ni vyombo vya umma. Na wako watu wanaofikiri, kwa sababu nimeangalia kwenye mitandao, mimi nasoma kuliko kuandika. Nimeangalia kwenye jui Sumaye alijiunga, sijui nani huyu Cecily Mwambe alijiunga. Kwa hiyo mwenyekiti wa Chadema, katibu mkuu Chadema wameenda CCM. Wala isitishe. Leo kama Mbatia anataka kwenda, nyinyi si mpo, aende aone kama hiki chama kitakufa, sio? Na huo uzoefu tunao, kwa sababu Mheshimiwa Mrema alikuwa mwenyekiti wa chama akaondoka, chama kikaendelea kuwepo. Lipumba aliondoka wakati wa uchaguzi, chama kikaimarika zaidi. Slaa alikuwa katibu mkuu wa Chadema, rika zaidi. Kwa hiyo hivi vyama ni vya wanachama na chama ni wanachama. Mtu mmoja mmoja akajidanganya kwamba eti mimi Komu nikiondoka Moshi vijijini, basi Moshi vijijini haipo tena Chadema, nitakuwa mimi najidanganya sana. Na hivyo hivyo kwa mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo hivi vyama ndugu zangu ni mali ya wanachama, na wanachama ndio roho ya vyama hivi. Kwa hiyo mtu mmoja na sisi, kwani kuna mtu aliwahi kuishi milele? Sasa kama mnazungumza habari ya kwenda LUMUMBA na utakavyoenda kaburi, ambacho ni kitu cha lazima kabisa kabisa, nje mguu ndani. No, sisi tumealikwa hapa kuja kutoa uzoefu wetu, na ni jambo la kawaida. Leo Mheshimiwa Mbatia hapa amerejea lile andiko la misingi 10 ya kuizamisha NCCR Mageuzi kwa jamii. Lile aliyeratibu hiyo timu ni Profesa Mwesiga Baregu ambaye leo yuko Chadema. Sio? Hivi vyama jamani, nimesema ni vyombo vya umma, ni mali ya umma kwa ajili ya umma. Kwa hiyo watu wenye uwezo, wenye uzoefu, wenye utaalamu, wenye vipawa watumike bila uchoyo. Leo sisi Chadema ni msingi tunaizungumza, ni wazo ambalo tulilichukua Ghana tukalileta hapa. Tulivyoandika tukaandika kileimani, kwa sababu sisi, mimi ni mchumi, mwingine aliyekuwepo ni Zito, mwingine aliyekuwepo katika kushiriki kuandika ile ni Mheshimiwa Halima Mdee, Muhonga Ruhanywa, Mashinda Mtei na Yusuf Hamadi. Ndio watu tuliokwenda Ghana, tulipelekwa na chama tukaenda Ghana tukajifunza jinsi MPP inavyofanya kazi na kushinda. Tukarudi na hiyo Chadema ni msingi, tukaja kuiandika. Kwa hiyo sisi professionally tukaiandika ile zana, tukaandika yale matamanio, tukawaajiri Kitila Mkumbo na Bashiru Ali ambaye ni katibu mkuu wa CCM sasa hivi, wakaipolish kitaalamu. Na muulizeni Bashiru, waliandika ile curriculum ya Chadema ni msingi ambayo sasa hivi inaendelea kuboreshwa. Kuna edition nyingine, kuna edition nyingine, kuna edition nyingine, kwa sababu inakuwa improved, sio? Kwa hiyo haya mawazo, kama wewe ni mtaalamu umesomeshwa na Watanzania, ukiitwa mahali katumike, katumike na utumike bila uchoyo. Maana kesho unaweza ukaenda ukatumika mahali pengine. La mwisho, ningewaasa sana watu wa NCCR Mageuzi na wa vyama vingine ikiwepo na pamoja na chama changu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwamba tuacheni kunyosheana nyosheana vidole, tufanyieni kazi. We kama mwanachama mmoja, kama kiongozi mmoja, fanya wajibu wako.
Jenga chama chako, ikamue mpaka tone la mwisho kwa ajili ya chama chako. Sasa kama kuna wengine wanajikamua kwa namna ya kujikamua chama, shauri yao.